Naam, taarifa nzuri sana hiyo kutoka kwa Valentine Mwadime. Na tukiendelea ni kwamba mti wa mnazi ni mojawapo ya kitega uchumi cha wakazi wa pwani, lakini kwa muda mrefu kilimo cha mnazi hakijatambuliwa. Hii leo kamati ya kilimo ya Seneti imezungumza na wadau wa kilimo hicho hapa Mombasa na kusema kuwa kuna mikakati kabambe na sheria itakayosaidia kilimo hicho kutambulika kote ulimwenguni. Mwanahabari wetu Shadrack Ogega ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Kamati maalum ya kilimo ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni seneta wa Embu Njeru Ndwiga imesema kuwa itakuwa vyema kusikiza wadau katika maeneo mbalimbali kuhusiana na kilimo cha mnazi eneo la Pwani. Njeru ameendelea kusema kuwa serikali ina mikakati kabambe ya kukuza kilimo cha mnazi na kuifanya kuwa cha kimataifa.
Sababu tuko hapa ni kwa sababu sheria inasema kama mjadala wa kutengeneza sheria usasomwa mara ya kwanza Seneti, kabla uende sasa kwa mara ya pili, ni lazima public participation ifanywe. Na ndio tuko hapa leo, ndio tusikie mawaidha ya wakulima na washikadau wote wa minazi. Na tuko hapa leo na iko watu wa kutoka kaunti zote za hapa Pwani wamekuja kutuletea mawaidha yao, na wameanza kutupatia mawaidha yao kususi tuendelee sasa na mambo ya kutengeneza sheria ambayo itaangalia mambo ya ukulima na uuzaji wa mnazi hapa Pwani.
Okay, Seneta, kuna katika sekta hii ya mnazi kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameufanya mmea huu kudidimia kwa sasa. Kuna suala la kwamba the trees which we have at the moment, they are too old. Pia kuna ukosefu wa miundo msingi maalum ya hasa masoko. Maybe katika sheria hii ambayo mnaitunga, what are you focusing on exactly? Mnaangazia nini hasa?
Shida ambayo iko na minazi ya kwanza kabisa ni kwamba kwa muda mrefu sana hakuja kuwa na utafiti wa mimea mpya ya minazi. Ile minazi ambayo tuko nayo hapa Pwani mingi imekuwa ni ya miaka mamia, mababu zetu ndio miti ya ambayo iko huko, na ulimwengu umebadilika sasa. Iko mimea mpya ya minazi ambayo kwa miaka 3, ukipanda leo miaka 3 nazi ziko, na sio mti ya kupanda na mpaka huko juu, unatafuta ndege ndio uende ukachune nazi. Hii ni minazi ambayo haiendi, si mirefu sana, na hiyo ndio mambo ambayo tungependa, hiyo ndio mambo ambayo tungependa kuona mabadiliko ya mbegu mpya za minazi ambayo iko na matokeo mengi na mavuno mengi ya minazi. Kususi sasa kutoka hapo tuone ni bidhaa gani ambazo tunaweza kutengeneza kutoka kwa nazi yenyewe. Ndio nazi isiwe ni nazi ambayo tukishavuna tunauzauza vile ilivyo. Tungependa kuenda kwa sababu ulimwengu umebadilika sasa.
Kulingana na Ndwiga, kilimo cha mnazi kinafaa kutiliwa maanani ili kiweze kuleta faida kwa wakazi wa eneo zima la Pwani.
Wakati tulikuweko, nakumbuka wakati kulikuwa pana kiongozi Karisa Maitha. Karisa Maitha, na tulikuwa naye kwa serikali, alikuwa very passionate mambo ya coconut. Na wakati huo tulikuwa tunaongelea mambo ya vile tunaweza Kenya hii kutengeneza coconut wine. Inawekwa kwa machupa, tuna export everywhere. Na coconut wine yenyewe hiyo ni kinywaji, sio hasa ati ni pombe. Hiyo hata ni kinywaji ya afya ambayo inatengeneza hata ubongo. Mambo yote hiyo. Hiyo ndio mambo ambayo tungependa kuona wakati huu, utafiti wa kutosha na mpangilio mzuri. Pia kwa sheria hii ambayo tunatunga pia inaegeza kwa sababu kilimo kimengatuliwa, iko kwa counties. Hiyo pia tungependa kuona county government zetu ziko na jukumu ya extension services, yaani watu wa kuenda kuongea na wakulima kila pahali na kuonyesha namna ya ukulima wa kisasa wa minazi.
Pia kutoka hapo county government wako na jukumu pia ya kuangalia mambo ambayo nilikuwa nasema mambo ya value addition, kwa sababu huko ndiko tunaelekea.
Kwa mujibu wa waziri wa kilimo kaunti ya Mombasa Tendai Lewa Mtana, mnazi ni muhimu kwa wakazi na kutaka viongozi kushirikiana kwa pamoja katika kukuza uchumi wa bidhaa hiyo.
Katika jopo ambalo tunaloita Pakacha, kuhakikisha kwamba vijana wetu waweze kupata mbegu, waweze kupata manufaa ili na wao pia waweze kuextract. Hili swala tumelizungumzia sana la value addition, lakini swala la muhimu ni value extraction, kwa sababu huu mmea wa mnazi ni mmea ambao unajulikana ulimwengu mzima na industries tofauti tofauti, na inatumiwa katika masuala tofauti tofauti, kwa upande wa industrial chemicals, kwa upande wa mahoteli, kwa upande wa ujenzi. Na ni muhimu tuhakikisha ya kwamba sisi kama county government tuweze kuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasimama na washikadau, na sana kuangazia swala la regulation, sana sana wanunuzi na hususan wale wanaouza mnazi na pombe ya mnazi wamedhalilishwa sana na sekta za security. Ni kuhakikisha kwamba ile hisia ya kwamba hili ni pombe haramu liweze kuhimizwa kwa kwamba pombe la mnazi si pombe la haramu, ni pombe ambalo limezingatiwa, limeangaziwa, na ukiangalia ulimwengu mzima palm wine ni pombe ambayo inajulikana, it is safe for human consumption, na itakuwa ni muhimu sisi kama washikadau na mawaziri wa makaunti tuweze kusimama na police officers na county commissioners kuhakikisha kwamba washikadau hawatakuwa harassed, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaelimisha watoto, wazazi wanazingatia masuala ya afya.
Aidha, Mzee Amiri Mwinyi, mkulima na mfanyabiashara wa zao la mnazi, anasema kuwa bado zao hilo halijakubalika kama inavyohitajika.
Bado nazi haijakuwa na soko ya umuhimu ya kuaminika, huenda ikapanda na kushuka, hususa wakija wa Tanzania ndio utaona mashirika nayo yanaanza kujikakamuza. Njia ya Tanzania ikifunga tayari mmea wa mnazi soko inarudi chini. Hasa kwa wakati huu bado soko ni duni, kusema ule ukweli.
Hafla hii imeandaliwa katika mojawapo ya hoteli hapa Mombasa iliyowaleta pamoja wadau katika sekta ya kilimo kutoka kaunti ya Kwale, Mombasa, Kilifi.
Naam, taarifa nzuri kabisa kutoka kwa mwanahabari wetu Shadrack Ogega kuhusiana na kilimo cha minazi. Bila shaka wakazi ama hususan wakazi kutoka eneo hili la Pwani watalivalia njuga swala hili kwa kikamilifu, na hizo mbinu mbadala ambazo zimeweza kuwekwa na kikao hiki cha Seneti zitafuatiliwa na kuongeza umaarufu ama kuongeza kipato ama mazao ya mnazi ili tuweze kunufaika. Alafu pia swala la soko na imani pia litaweza kuangaziwa pia kwa kina, tuweze kupata mazao ambayo yana bei. Naam, bila shaka paka hapo natamatisha taarifa za Boss saa moja, na shukrani za dhati ziwaendee wote ambao tumehusika ama wamehusika kuweza kukuletea taarifa hii kwa utendeti. Kumbuka pia unaweza tufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kama Boss TV. Endelea pia kutufuatilia kwenye YouTube account yetu. Subscribe kama Boss TV. Naam. Uwe na wakati mwema, lakini kumbuka tutakutana tena viwanjani naye Anthony Aroshe. Langu jina ni Ridhwani Juma.